Au tupitie nyumbani kwangu. Unaona anavyokujibu, inawezekana jana kweli. Muulize, mbona umenuna? Unachekeaga wapi? Muulize, unacheka usiku wa manane? Unaonaje anavyokujibu? Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo ninayo furaha sana katika siku ya leo. Ni siku ya mwisho ya mkutano, lakini kama mchungaji alivyotangaza ya kwamba neema bado ipo katika mji wa Mbeya, kwamba mkutano utaisha hapa nje, lakini wingu la mbingu bado litafunguka ndani ya kanisa. Yeyote ambaye bado una sita sita kufanya uamuzi ndani ya siku ambazo tumeendelea kukuita, bado neema ipo ndani ya kanisa. Mungu ametoa neema yake kwa majira ya hapa katika mji huu. Wote ambao wamesita sita kwenye mkutano, Yesu bado anawaita ndani ya mkutano, ndani ya kanisa, ili wapate kumpokea Yesu na majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima. Haleluya! Kwa hiyo katika siku ya leo ni siku ambayo tunafunga mkutano nje, na malaika wa mbinguni wamehudhuria kwa wingi kabisa hapa, maana ni siku ya sherehe ya mwisho kwa hapa nje. Haleluya! Kwa hiyo nikwambie jambo, usisubirie tu ndani. Kuna watu leo wamekuja hapo asubuhi, walimpa Yesu maisha yao, walikuja kuokoka kanisani. Kwa nini wewe usifanye maamuzi kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako jioni ya leo? Mwambie jirani yako, mpokee Yesu akupatie amani ya moyo. Haleluya. Wangapi walikuwepo jana? Wangapi ndio leo siku ya kwanza kufika? Mchungaji, ni nusu. Ni jambo la kumshangaza Mungu. Kwa kweli ninyi mnahitaji, ina maana kwenda mbinguni nyinyi mnataka moyo wa mwisho. Sasa hapo jiulize swali, kwa nini hamkuja toka siku ya kwanza? Shetani yuko kazini. Mwaliko umetolewa, matangazo yametolewa, mabango yametolewa, mwaliko wa bwana harusi ya kwamba twendeni tumpokee. Nina shamba langu, wengine wanasema nimechinja ng'ombe, wengine wanasema nina wadeni siwezi kwenda. Lakini ngoja nikwambie, mlango wa rehema u karibu kufungwa. Fanya maamuzi, usichezee majira yaliyosalia jioni ya leo. Haleluya. Nipende kusema kitu kimoja cha mwisho. Mimi ninanawa leo, ninanawa, ndio maana nimevaa nguo nyeupe. Haleluya. Ninanawa kabisa machoni pako. Tamani kuelekea sehemu nyingine kesho. Nilitamani nimalize tu huduma hapa, nianze safari ya kuelekea, kwa sababu kesho nitasimama kwenye madhabahu nyingine pale Iringa. Nitakuwa Iringa mjini pale TAG. Kwa hiyo nilitamani sana usiku wa leo nilale Iringa, nitaangalia namna gani ambavyo itakuwa ili nisiweze kufika nimechelewa sana. Kwa hiyo natamani hapo, nikitoka hapo tena nitarudi hapa hapa Mbeya, kwa sababu nina huduma pia hapa hapa Mbeya. Nikitoka hapa nitakuwa Mwanza, lakini pia nitatoka Mwanza nitakuja Mbeya tena.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, sauti hii unayoisikia inapoenda kukauka masikioni pako, huwezi kujua kitakachofuata baada ya kulala usiku wa leo. Kama hujampa Yesu maisha yako, huenda ndio ulikuwa umepewa neema ya kwamba uishi mpaka siku ya mkutano huu ili umpokee Yesu, maana huenda muda wako wa kuishi ulikuwa umeisha mwaka uliopita, lakini Mungu Yesu amefanya maombi kwa Mungu Baba, kwa maana kule mbinguni ni muombezi wetu. Anaangalia watu wengi wa Mbeya hapa, anaona mida yao ya kuishi imeshaisha. Wengine walitakiwa wafe kwenye korona pale, wakati korona inakuja, wengine walitakiwa kwenda na korona, lakini kwa sababu Yesu mwenye rehema akitazama mikono yake ina alama, anamwendea baba yake, anamlilia, anamwambia mtazame Jessica, Jessica nimemfia kwa mikono yangu hii imetobolewa, sitamani mikono yangu itobolewe bure, ninaomba muongezee muda tena, muongezee wiki mbili tena, mpaka mkutano ule ambapo utakapofika, huenda atafanya maamuzi kwenye Jumapili ya mwisho mkutano. Na hata leo Bwana ameitoa neema, umefika hapo, lakini wewe hujui ya kwamba huenda muda wako wa kuishi umeisha. Fikiri itakuwa ni hasara ya namna gani? Hasara ya namna gani endapo ndio mwisho wako wa kuiona dunia hii? Ni heri uchague njia njema unapopumzika, maana Biblia inasema heri wafu wafao katika nini?